Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshuhudia hafla utiaji saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji kwa vijiji 55 vya wilaya ya Nachingwea na Ruangwa mkoani Lindi utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 119.15 baina ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na wakandarasi wawili MSTC Construct Company Limited na MS Emirates Builders Construct Limited. Akizungumza mara baada ya kushuhudia hafla hiyo iliyofanyika katika Chuo cha Ufundi Stadi VETA wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Waziri Mkuu Majaliwa alisema kuwa dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kumtua ndoo mama kichwani kwa kuhakikisha wananchi wote wa mkoa wa Lindi na taifa kwa ujumla wanapata huduma ya maji safi na salama.
Serikali hii ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan leo inawaweka pamoja wana Ruangwa na wana Nachingwea kushuhudia kusainiwa kwa mradi utakaonufaisha vijiji zaidi ya 51 ya wilaya ya Nachingwea na Ruangwa kwa kupata maji ya uhakika mengi, safi na yaliyo salama. Na kwa namna ambavyo inapita kwenye vijiji vingi, hakika utakuwa mkombozi. Na mimi naweza kusema nyie wana Nandagala, nyie pamoja na mimi tumeshuhudia matatizo makubwa, mateso makubwa tunayopata kwenye swala maji. Mnahangaika. Mama Samia amekuja kututua matatizo haya. Piga makofi.
Kwa kupitia usainiji wa mradi huu muhimu, ninaomba nitoe wito kwa wakandarasi wazawa wote, wapatapo kazi kama hizi wawe waaminifu wa muda, watutekelezee mradi wetu namna ambavyo mkataba waliosaini leo unataka. Lengo ni kuona baada ya hapa tuongeze mitandao ya kutekeleza miradi mingine mikubwa, kwa sababu kiu kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia ni kuhakikisha miradi mikubwa yote kwanza anaipatia fedha kwa wakati, watekelezaji wafanye kwa wakati.
Mkurugenzi wa RUWASA Mhandisi Clement Kivegalo akitoa taarifa ya mradi huo amesema utakuwa na uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 130,000 wa vijiji hivyo na kuongeza wastani wa upatikanaji wa maji kutoka asilimia 63 ya sasa hadi kufikia asilimia 85, huku mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya MSTC Construct Company Limited Lawrence Nkya alitumia fursa hiyo kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa hatua ya kuwaamini wakandarasi wa ndani, ambapo ameahidi kufanya kazi hiyo kwa uweledi mkubwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhakikisha wilaya hizi zinafikia asilimia 85 kama ilivyobainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Wizara ya Maji kupitia RUWASA imeibua mradi mkubwa wa maji wa Nyangao, Ruangwa Nachingwea utakaowezesha kufikia lengo la kitaifa la asilimia 85. Mradi huu unajumuisha jumla ya vijiji 56 katika awamu hii ya kwanza, ambapo kati ya vijiji hivyo vijiji 34 vipo wilaya ya Ruangwa, vijiji 21 vipo wilaya ya Nachingwea na kijiji kimoja kipo wilaya ya Lindi.
Mikataba mingi hii mikubwa ilikuwa inatekelezwa na wakandarasi kutoka nchi za nje, lakini kwa sasa hivi sisi wazawa ambao ni wakandarasi serikali yetu imetuthamini kwa sababu tumeonyesha kwamba tunaweza, na katika mradi huu tunataka kuonyesha kwamba sisi wazawa tunaweza tukatekeleza ili tuzidi kuaminiwa.
Kwa kutuletea mradi huu wa maji ili tupate kutulia nyumbani tukapata maji kwa wepesi, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, baskeli sijui madumu mengine matatu tano sijui, ili mradi tupate maji. Lakini sasa hivi na imani tutapata maji kwa urahisi. Wafanye tu kazi kwa wepesi ili tupate maji mapema, sababu akichelewesha kutengeneza huo mradi na sisi tuendelee kupata shida ya maji.